Kupitia sakata la Haji Sunday Manara pamoja na Barbara Gonzalez, mwenyekiti wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu ameweza kuandika kuhusu yanaendelea kati ya mtendaji mkuu ambaye ni Barbara Gonzalez pamoja na msemaji wa klabu hiyo. Wanasimba, tuwe watulivu, ninawaomba sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba tuwe watulivu na makini kuelekea fainali ya FA Cup. Uongozi wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba upo makini na ulishatoa maelekezo ya kutatua mgogoro unaojitokeza baina ya msemaji wa klabu hiyo ambaye ni Haji Sunday Manara pamoja na Barbara Gonzalez kuendelea katika mitandao ya kijamii. Simba ni timu inayojipambanua kuendeshwa au inayojiweka sawa katika uendeshaji kiuweledi, hivyo tusimame katika misingi hiyo ambayo inatufanya tuwe katika familia moja. Wote wanaolumbana ni waajiriwa na mwajiri yupo ambaye anawaajiri, akiwa na maana kati ya Barbara Gonzalez pamoja na Haji Sunday Manara, wote ni waajiriwa na mwajiri wao yupo ambaye ndiye anawapa pesa au kiburi ya kuishi katika maisha. Kwa hiyo watulie, wasiendelee kulumbana kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea baina yao. Baada ya mashindano, tathmini ya mwenendo mzima wa timu na watendaji wake itafanyika, ambapo kwa sasa kila mmoja wetu azingatie nidhamu, hekima na misingi ya ajira au nafasi yake katika klabu. Naomba tuwe watulivu na tuendelee na mikakati ya michezo au ya mchezo ambao umetuweka au unatarajia kupigwa katika tarehe ya 25 dhidi ya Yanga, ambapo hapo ndio itakuwa fainali ya FA. Lakini kwa sasa mwenyekiti huyo Mangungu ameweza kusema kwamba kila mtu, shabiki, mwanachama na baadhi ya viongozi wajaribu kuendelea kusimama katika swala la kutazamia mchezo ambao unaweza kuchezwa siku hiyo ambao ni siku ya Jumapili. Lakini kuhusiana na ugomvi huo, wanachama watulie na baadhi ya wachezaji waendelee kutulia, kwani wote hawa wawili ambao wamekuwa na utata baina yao, ikiwa na maana Barbara Gonzalez ambaye ni CEO, lakini pia msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara ambaye amekuwa akiendelea kuzungumza kuhusiana na ambacho amekwisha kufanyiwa na Barbara, ambapo mpaka sasa anazidi kuteta. Lakini mwenyekiti Mangungu ameweza kusema kwamba kwa sasa mashabiki pamoja na watu mbalimbali waendelee kutulia. Mara baada ya mchezo wa FA kukamilika, tathmini itafanyika na itagundulika ni nani amekosea katika swala hili ambalo linawafanya watu hao wawili, ikiwa ni CEO pamoja na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, kuingia katika mtafaruko ambao umekuwa gumzo kwa hivi karibuni na mpaka sasa ambapo naendelea kukujuza kuhusiana na ambacho kinaendelea. Imeonekana kwamba Haji Sunday Manara ndio amekuwa akilalamika zaidi, tofauti na Barbara Gonzalez ambaye yeye ameweza kusema anatazamia mchezo wa tarehe 25 kuhusiana na ugomvi ambao unaendelea, atazungumza mara baada ya mchezo huu kukamilika. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni mchezo huu kuisha. Baada ya hapo, Haji Sunday Manara na yeye amekwisha kueleza kwamba atakuwa tayari kwa ajili ya kuzungumza ambacho amekwisha kufanyiwa na Barbara Gonzalez na ni kipi ambacho kinamfanya zaidi atamani kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama msemaji wa klabu hiyo. Basi kutokana na hayo yote, mwenyekiti wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mangungu ameweza kuteta au kuweza kuandika na kusema kwamba watu wote watulie, wasubirie mara baada ya mchezo huo kukamilika na mashindano hayo, lakini baada ya hapo tathmini ya mwenendo mzima wa timu na watendaji wake itafanyika. Kwa hiyo kila mtu ashushe pressure na aweze kutazamia mchezo ambao unaendelea, ambapo ni siku ya Jumapili ambapo ni tarehe 25 dhidi ya Afrika, ambapo hapo ndipo baada ya tukio hilo wanaweza kutoa tathmini ya hicho ambacho kinaendelea. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kati ya Barbara Gonzalez au Haji Sunday Manara, ni nani ana makosa zaidi? Japo hatujasikia upande wa pili, lakini kutokana na hekima na busara ambazo zinaendelea, wewe kwa mtazamo wako utaweza kutujuza ni nani ana makosa. Ndani ya Extra Online TV tunakuruhusu utoe maoni yako na mtazamo wako. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.
Assalamu alaikum ndugu zangu wote wana Simba na wengine wote watakaosikiliza klipu hii. Mimi nimeona bora ni mjibu wa mdogo Manara katika klipu yake ambayo imekuwa ikizunguka akitoa maneno makali kumshutumu CEO. Mimi kwa kweli imenikera vibaya sana, na nazungumza kama Zakaria, sio kama kiongozi wote wa Simba, kwa sababu najua Simba ni kubwa sana, haiwezi kumjibu Manara, lakini mimi nitamjibu kwa sababu imenikera, nimechukia na imeniudhi. Njia ambayo Manara anaitumia katika kutatua matatizo, whether ya kwake ni ya binafsi au vipi, sio mazuri, ni very unethical, imekosa maadili kabisa. Huwezi kugombana wewe na kiongozi wako wa kazi alafu kaanza kutoa clip hizo kusambaa zikasambaa kwenye public, kwenye mambo ambayo ni ya ndani. Kama hakuridhika na jambo lolote ambalo CEO amelifanya, na yule ni binadamu kama wengine, anaweza kuwa amekosea, amemkosea Haji kwa namna yoyote, lakini sio namna yote itumia. Angeenda mwenyewe kumuona, au kama vile haitoshi, alikuwa na nafasi ya kuweza kuenda kwenye ngazi za juu, angeweza kuleta malalamiko yake kwenye bodi. Manara anapenda sana pia kulalamika kuhusu kulipwa 700,000, sijui miaka mingi anateseka na vitu kama vile. Mimi sielewi kwa nini alalamikie jambo ambalo analielewa wazi haliko vile. Ana muda mrefu amepewa mkataba wa milioni 4, hataki kusaini. Kwa nini? Ajibu hilo swali kwamba kwa nini hataki kusaini huo mkataba. Mimi naweza kuwapa jibu, ni kwa sababu hataki kujifunga mkataba na Simba, kusudi aendelee kutumia mikataba yake mingine alionayo, ikiwa pamoja na mkataba wa GSM. Sasa anapokuja kutoa clip kama hii wakati tunaingia kwenye dabi, anataka tusafiri vipi? Tafsiri tunayopata moja tu ni hujuma. Nia yake ni kutuhujumu. Ametumwa na nani? Tukianza kuunganisha mbili na mbili tutasema ametumwa na hao wanaowatumikia huko. Sasa yeye akisema malipo anayoyapata ni kwa kazi anazozifanya, tutajua vipi? Lazima ajue wapi pa kutenganisha kazi za Simba na wapi kazi nyingine. Asaini mkataba wa milioni 4, asifanye kazi sehemu nyingine. Sasa matokeo yake ndio haya. Nani atamwamini anachokisema sasa hivi? Anaweza kuwa ametumwa na hao ambao wanamlipa. Angalie sana haya mambo. Mtu anapelekwa kwenye michango ya harusi, anapewa pale milioni 10, milioni ngapi, anasema alikuwa anapewa mchango wa harusi, kumbe ilikuwa ni hongo kwa kazi fulani. Tunajua mambo yanavyotokea. Sasa kitendo chenyewe peke yake cha yeye kutoa hiyo clip yake wakati tuna dabi katika siku mbili tatu, hiyo peke yake ni hujuma kubwa sana. Ametumwa, anajua jinsi gani itadisorientate watu, alafu bado ameitoa. Haina excuse hata kidogo. Mimi binafsi nimechoka. Nimechoka na tantrums zake za kila mara, kama mtoto mdogo anakataza kufanya jambo, yeye anaendelea tu kupiga, ukimkaripia anapiga kelele. Haifai hata siku moja. Na sijui kama nani watamchukulia tu, lakini binafsi mimi nafikiri kama najiona yeye amekuwa mkubwa kuliko Simba, basi ni muda umefika sasa hivi aonekane kwamba yeye ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Mimi mwenyewe ni expendable kwa upande wa Simba. Hakuna mtu ambaye yeye anaweza kudai kwamba yeye hawezi kutoka Simba au Simba ni ya kwake yeye. Sisi sote tuko pale kwa madhumuni ya kutengeneza Simba iwe bora na iweze kupata mafanikio makubwa. Utafanya pataje mafanikio ukiwa unatoa clip za namna hii kwenye public? Ni jambo la hovyo kabisa, na natakiwa, sijui hata kama atalijutia au kama ataomba radhi au atafanya nini. Lakini mimi ningetaka kwamba Simba safari hii isikalie kimya hili jambo, kwa sababu itaonekana kama anaogopa huyo mtu. Anaogopa kitu gani? Yeye ni nani? Simba imeanza mwaka 30 na ngapi huko nyuma watu wamepiga.